Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia usajili ambao unaendelea. Klabu mbalimbali hapa nchini kwetu zinaendelea kupigana vikumbo ili kuweza kupata saini za wachezaji. Tayari Simba sasa imekwisha kumsajili mchezaji ambaye alikuwa anasemwa sana midomoni mwa watu wengi na vyombo vya habari vingi vimekuwa vikiripoti mchezaji huyo kuja katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine anaitwa Okrah, Augustine Okrah. Augustine Okrah tayari amekuwa mchezaji wa Simba, mchezaji mkubwa mwenye hadhi ya kucheza timu kubwa kama Simba. Augustine Okrah ni mnyama tayari, wenyewe ndivyo alivyoweza kuandika. Mchezaji huyo Augustine Okrah tayari wamekwisha kumsajili Simba mpaka sasa wameshamsajili mchezaji huyu mpaka sasa hakuna swali tena la kujiuliza kwamba namna gani tayari amekwisha kusajiliwa Augustine Okrah, ambaye mchezaji huyu amekuwa akitamkwa tamkwa sana, mchezaji kutoka Ghana. Huyu ni fundi wa mpira kweli kweli, huyu jamaa ambaye amesajiliwa na Simba, Augustine Okrah. Augustine Okrah ni mchezaji huyu tayari amekwisha sajiliwa na Simba sasa. Kwa hiyo tusubiri kuona uwezo wake uwanjani. Bila shaka ni mchezaji mzuri sana Augustine Okrah, kwani amekuwa akiripotiwa katika vyombo vya habari mbalimbali na pia hapa kwetu nchini Tanzania amekuwa akisemwa semwa sana kwamba Augustine Okrah huenda akarejea hapa nchini Tanzania, lakini sasa swala hilo limekamilika. Wiki kadhaa nyuma Simba ilikubali kulipia kiasi cha US dola 120,000, ni sawa na shilingi milioni 300 za Kitanzania kwa ajili ya kupata saini ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Bechem United kutoka Ghana, Augustine Okrah. Sasa Okrah amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo, na sasa taarifa rasmi ishatolewa kwamba mchezaji huyu amejiunga na klabu ya Simba. Ni kusubiri kuona uwezo wake uwanjani. Augustine Okrah ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa, wachezaji mahiri ambao Simba ilikuwa anataka kuwasajili, sasa imekwisha kumsajili mchezaji huyo. Kwa hivyo sasa inaleta idadi ya wachezaji kadhaa ambao Simba imeweza kusajili. Mmoja kati ya wachezaji ambaye imewasajili Simba, Moses Phiri, imemsajili Habibu Kyombo, imemsajili Nasoro, imemsajili Victor Akpan na sasa imemsajili Augustine Okrah. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo Simba imeamua kufanya kweli kuhakikisha kwamba msimu ujao itakuwa vizuri. Pamoja na hayo, Simba itakwenda pre-season nchini Misri, na hapo jana tu imemtambulisha kocha wake Zoran Maki ambaye naye ameweka wazi mipango yake katika klabu hiyo. Moja kati ya mipango ambayo amesema ni kuhakikisha kwamba Simba inachukua makombe yote ambayo imepoteza mwaka jana, lakini pia kuweza kufika angalau nusu fainali au fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo pia amesema kwamba Simba ni moja kati ya timu kubwa Afrika ambazo zina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na yeye pia kwake ni challenge kuja kufundisha timu hiyo, ni challenge kubwa kwake kuja kufundisha timu hiyo ya Simba. Tusubiri kuona kocha huyu nini atakifanya akiwa katika klabu ya Msimbazi. Lakini sasa ni usajili tu ambao unaendelea. Simba alitangaza jana kwamba ataleta kifaa, na ni kweli sasa wameleta kifaa. Simba Sport Club wameleta kifaa kweli kweli. Huyu mchezaji Augustine Okrah tayari amekwisha kumsajili. Kwa hiyo ni kuona tu uwezo wake uwanjani ambao wengi pengine hatujaweza kumfuatilia. Kocha anasema pre-season inamtosha kujua ubora wa wachezaji. Yes, kwa makocha wakubwa wa kaliba ya Zoran naiona ile ndani hilo ndani yake. Tumpe muda, nadhani target za Simba Sport Club mara zote zinakujaga zinajulikana ni makombe. Kwa hiyo kocha yeye amesema kwamba pre-season itatosha yeye kufahamu kwamba wachezaji wake wanacheza namna gani na anaweza akajua mapungufu ya timu yake. Hiyo pre-season tu kwake yeye amesema inatosha kabisa. Huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Zoran Maki. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Zoran Maki huyo ambaye yeye ameeleza hivyo. Namna gani tunaweza kuona, lakini pia pamoja na wachezaji ambao wamesajili, kwa mfano hapa tunajaribu kutoa uchambuzi wetu ni kwamba Kapama ni kama Erasto Nyoni katika wachezaji ambao niliokuwa naumia roho nikiwaona wakicheza timu ndogo kwa kutamani kuwaona wakitimkia timu kubwa ni Nasoro Kapama. He is talented.
Football Silence ishampitisha siku nyingi au bado mnataka maabara ili niseme kitu? Tutajaribu kutoa maoni yetu sisi hapa kama Real Media kuweza kuona huyu mchezaji Kapama alikuwa mchezaji mzuri kabisa, ambapo watu wengi tulikuwa tunatamani siku moja acheze klabu kubwa kama vile Simba au Yanga, lakini tayari sasa mchezaji huyu amekwisha sajiliwa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa sasa Simba sasa ina wachezaji kadhaa ambao naweza kutizama hapa nikwambie wachezaji wa Simba ambao wamekwisha sajiliwa, nimeshakwambia, lakini wachezaji labda nikwambie tu ambao Simba ina wachezaji ambao Simba wametoka nje ya nchi, kwa maana kwamba wachezaji wa kimataifa mpaka sasa. Wachezaji wa kimataifa wa Simba ni huyo kama unavyoweza kuona, huyu naye ni mmoja kati ya wachezaji wa kimataifa wa Simba ambaye tayari amekwisha kusajiliwa na mkataba wa miaka 2. Huyu ni Augustine Okrah kutoka pale nchini Ghana. Lakini wachezaji mwingine ni Victor Akpan. Huyu Victor Akpan naye ni kutoka nchini Nigeria, mchezaji wa kimataifa. Moses Phiri naye ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo kuna wachezaji watatu ambapo Simba tayari imekwisha kuwasajili wachezaji wa kimataifa. Mmoja ni Victor Akpan, namba 2 ni Moses Phiri na namba 3 Augustine Okrah ambaye amesajiliwa leo. Kwa hiyo bado wachezaji kadhaa wa kimataifa ambao Simba inaweza kusajili. Jumla ya wachezaji ambao imesajili Simba mpaka sasa ni wachezaji watano. Imemsajili Abdul Kiombo, imemsajili Nassor Kapama, imemsajili Victor Akpan, imemsajili Moses Phiri, imemsajili Augustine Okrah. Kwa hiyo tayari ni jumla ya wachezaji watano ambao imekwisha kuwasajili, watatu wa kimataifa, wawili kutoka ndani na pia nchi ya Tanzania ambao wao ni wachezaji wa nyumbani. Sasa kuna uwezekano pia kusajili wachezaji wengine kama Cesari Manzoki na Ngome Have, na wana wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa sana na klabu ya Simba. Tusubiri kuona, kwa sababu bado dirisha linaendelea, huenda Simba pia ikavunja benki kwa ajili ya kuwasajili wachezaji hawa. Bado Manzoki naye amekuwa akisemwa sana katika vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, lakini na nje ya nchi pia. Na mwingine ni Ngomo Have, naye hawa ni wachezaji ambao wametamkwa tamkwa sana. Kwa hiyo tusubiri kuona, huenda Simba pia ikawasajili. Lakini mpaka sasa imesajili wachezaji wa kimataifa watatu. Mmoja ni Moses Phiri ambaye alimtambulisha mwanzoni kabisa kabla hata ligi haijaanza, ligi haijaisha kumlazi, na namba 2 ni Victor Akpan imemtambulisha juzi. Pia sasa imemtambulisha Augustine Okrah ambaye imemtambulisha leo, na huyu Augustine Okrah ni mchezaji kutoka nchini Ghana, mchezaji wa kimataifa. Sasa wanafika watatu kama ulivyoweza kuona. Kwa sasa hatuna cha taarifa nyingine, tusubiri kuona taarifa nyingine kutoka hapa Real Media. Bye bye. Real Media.